Kwa hapa kwa sababu na uhakika 90% na nguvu yenu, kwa sababu hizi kamera haziko tu hapa kwa sababu ya QChief, ziko hapa kwa sababu ya Tanzania Music Award. So it's an honor. Kuna mapungufu nadhani mmeyaona, mmeona reaction ya watu na uhalisia uko hivyo kwenye maisha. Kuna mtu akiguswa lazima azungumze, inaweza kuwa sio QChief lakini lengo. Kwa hiyo all in all, sikutaka kutazama mapungufu yote. Nimejaribu kuangalia simu gani imenipigia, nani amenipigia. Amenipigia mtu mzito sana ambaye mimi mwenyewe sogea kwa mtaani kwangu. Man, I'm smelling mtaani kwake. I was watching it from TV, nikasema ngoja niangalie, I can contribute it from home, lakini kuna sababu ambayo imenifanya nije. Yo, sijui, so mimi natoa hongera.
Okay.
Okay, kama mkongwe tulitegemea kukuona na wewe ukishiriki kwenye hizi tuzo, lakini hatujaona jina lako.
Natoka kwenye hatua ndugu wangu, alafu unapotoka kwenye hatua sio mbaya kwanza uka back up kuangalia kitu gani kinaendelea mwaka huu ili uendelee mwaka kesho. Kwa hiyo wasanii wengi wame pull back kwa reason zao, lakini mimi nime pull back kwa reason yangu binafsi. Umeona? Lakini naheshimu sana, naheshimu art, naheshimu kile ambacho nyinyi mnakifanya na kwa nini mko hapa. Naamini muziki huu umetoa ajira nyingi sana. Pengine niko hapa kwa sababu yenu, kwa represent nyinyi. Sio lazima ni present music. Pengine niko hapa kwa sababu ya nguvu yenu nyinyi, kwa sababu kwamba mmeona umuhimu hili jambo na watu wanapaswa kuelewa heshima yenu na nguvu yenu. Sidhani kama wangeweza kufanya wenyewe tu na ikawa hivi. Unajua eh? Yeah.
Okay. Sawa. Umesema wewe hujashiriki kwa sababu zako binafsi. Though pia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri hawajashiriki na wameweza kuleta sababu. Imekaje? Kwa sababu tunajenga ramani na tuzo bado changa, tunahitaji wasanii wengi kushiriki kabisa kuweza kupromote nchi jirani wafahamu kwamba kuna tuzo bwana Q Chillah yupo, kuna msanii fulani amechukua. Wasanii ambao wanapokuwa wanajitoa kwako kama legend, inaita taswira gani?
Mgomo unasaidia. Mgomo unasaidia. Mgomo una reflect. Mgomo una reflect. Lakini pia katika uhalisia wa kawaida katika maisha kila mtu ana hisia zake. Ndio maana mko hapa kila mtu kuuliza maswali yake. Vipi ningeingia tu mngeniona mtu ambaye au bro nani? Sio, naelewa. Kwa hiyo labda kuna mtu ameogopa kwa sababu ya hofu, labda kuna mtu ana reason zake personal, anaona mapungufu, anajiona kwamba na yeye atafanya ubaya, labda anahisi kwamba matokeo yamepangwa, lakini mimi naona kwamba mziki mzuri unajieleza. Na huyo mimi ni Sharifu mwanangu. Mimi yani katika uhalisia kabisa, yani ukiniangalia yani sio kama nakulaga tu hivi vitu, yani ni albab, ni mtu ambaye anaweza nikabadilisha matokeo dakika 5.
Okay.
Umeona kwa Zuchu, yani dakika 3 napiga pa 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 pa, mchongo unaishi. Naona nikaingia hapo mchongo ukaisha hapo siku kwenye rati. Sasa Sharifu ni mtu ambaye anaongea vitu ambavyo ni vya kesho. Katika hali halisia mimi najua washindi wote tangu natoka nyumbani.
Sure.
Kana mimi pembeni.
Sawa, Sharifu pembeni.
Kana mimi hapa chukua huyu. Yani sitaki kuangalia sana. Abdalla. Anainuka anachukua. Safe. Anainuka anachukua. Okay. Kwa sababu moja. It's in the blood. It's in
Right.
the blood and I'm here to see the young amateurs. Niko hapa kwa sababu ya young talents ambazo zinafanya vizuri, kuangalia kategoria ya young talents. Unajua eh? Upcomings. Hao wenzangu hawa nishazoea. Bato ni ile ile. Nataka niangalie hapa chini hapa kuna balance, kuna uhalisia, kuna mtu anapewa matumaini ya kuwa mtu fulani. Simple and clear.
Okay, kuna watu ambao wanasema tuzo hizi ni za mchongo kama zilizokuwa hapo mwanzo. Wewe unawaambia nini?
Mimi nadhani watu waamini katika mabadiliko. Hata mimi sikuamini kwa sababu najua miaka mingi tumepita kwenye hizi hatua, mdogo wangu. Tumepita. We uko hapa jana, watu wako pale. Kuna mtu anamtengeneza mtu, unafanyaje? Na artist wangu na inabidi atengenezwe, na sihitaji hela, nahitaji awe kwenye tour, sihitaji hela, nahitaji aende pale. We know it's all over the world, sio hapa tu, sio hapa tu.
Yaani mchongo huu uko hapa, mchongo huu uko kila sehemu.
Sasa Chief, hebu tuambie kwanza atakayeshinda tuzo mmoja wapo.
Kama Sharif.
Sasa wewe hujui. Wewe si unaona nimekuja na fimbo kabisa huko juu.
Okay, sawa,
Sawa, mimi na swali moja kwa
Twende ndani ukajione.
kuna swali muhimu hapa kidogo nimesahau.
Chief Sharif.
Yaani mle mle ulipo wewe, unaelewa?
Sharif, mimi na swali moja Shila, na swali moja kwako.
Unye Sharifu.
Sharif Chila.
Machi 12 uliposti cover ya album ya EP ya Mondi 4. Alafu kwenye caption ukaandika tuache chuki. Nimependa sana albamu ya Kiba kwa sababu ina maudhui, mafunzo, flavor. Uliisifia albamu ya Kiba lakini kwenye picha umeposti cover ya FOA EP. Nataka nijue ilikuwa hasa unalenga nini?
Mimi napenda controversy kwa sababu a good artist is an artist who will make controversy. Ndio maana umekuja na swali. Nimekutengenezea content mapema tu nikijua upeo wako uko wapi. Katika mazingira halisi kabisa, Utu ni moja ngoma ambayo sitaki kukwambia. Oh, unajua inabeba album nzima, wala haihitaji ile album yote. One song. I was looking for one song katika album ambayo naweza kabeba album nzima ikanifanya mimi niwe interested kusikiliza. I give compliment to album. Lakini haimaanishi kwamba mimi simsikilizi Chibu alichokifanya. Na simsikilizi kwa sababu ananipa vimeo, hapana. Kwa sababu sehemu ya kumchamba mimi namchamba na namweka wazi. Be honest, you know me.
Kwa hiyo unamaanisha leo Alikiba anaondoka na tuzo.
Sharif.
Ah, nyingi kweli tuondoke.
Tumalizie ili la mwisho. Ushauri wako kwa wasanii ambao walijitoa kwenye tuzo hizi za muziki.
Alijitoa. Maybe they had a reason. You should sort it out. Hizi kamera zote kusema ukweli zina majibu yote, wadogo zangu. Kwa nini mtu amejitoa au hajataka kujiweka? Sio mafala wale, sio mapimbi, au sio? You have to read between the eyes.
Na album ya
Sharif, tunakushukuru kwa muda wako.